Je, ni Kenya gani tuitakayo? Tumezungumza na wanahabari wetu ambao pia vilevile wamezungumza na Wakenya kuhusiana na mustakabali wa taifa. Na kwa sasa tupate moja mbili tatu kutoka kaunti ya Uasin Gishu, naye Lois Wangoi.
Asante sana mwenzangu Frida Mwaka katika kaunti ya Uasin Gishu. Alhamisi hii ya Occupy Thursday hatujaweza kuona maandamano yoyote mjini Eldoret, lakini tumeweza kushuhudia vikundi vichache vichache vya Wakenya kutoka upande huu wa nchi wakiendelea kusemezana na kunong'ezana tu kuhusu maswala yanavyoendeshwa hapa nchini. Sasa nataka kuongea na baadhi ya wakazi waweze kutuambia, je, mtizamo wao ni upi na je, wangependa Kenya ya aina gani ama Kenya ipige hatua gani kama taifa pindi tunavyosonga mbele. Tuanze na nani atatufungulia? Mama. Tuanze na mama. Asante mama, tuambie majina yako, alafu mtizamo wako ya jinsi mambo yanavyoendelea nchini na unaweza taka Kenya aina gani?
Majina yangu ni Mama Sara ama Benedicta. Majina yangu ni Mama Sara, najulikana kama Mama Sara ama Benedicta. Mimi ni mkazi wa hapa Huruma, na mimi vile ninatazama nchi yetu vile inavyoenda haiendi sawa sawa. Na kwa maoni yangu ni kuwa nchi yenye iko na amani ni nchi mzuri. Hata kutafuta mtatafuta kwa sababu mko na amani. Lakini amani ikikosekana katika nchi hakuna chochote ambacho mnaweza fanya. Asua hata kama we boma yako, mama na baba, nyinyi wawili kwa nyumba mnakombana. Hiyo nyumba hata ukiletewa chakula, hata kukula ni shida. Lakini kama nchi iko na amani na nyumba iko na amani, mkipata chakula mtakula mshibe. In fact hata hiyo nyumba itakuwa na baraka. Lakini sasa nchi yetu hii imekuwa ni nchi ya mizozo. Kiongozi huyu akiingia ni mizozo, mwingine akiingia ni mizozo. Sasa hizi tuko na president wetu Uhuru, no, not Uhuru Kenyatta, nani, Ruto. In fact mimi nilipigia Ruto kura, niliamka saa 10 ya usiku, nilikuwa the first person kupiga kura, nilipigia UDA kura. Na wakati tulipiga kura tulikuwa na expectations mingi sana kwa sababu ya president. Na sisi kama wananchi, vile tunavyoona nchi inavyoenda, tunaomba president yetu ya kwamba asikize maoni ya watu ambao wanampea maoni, mawaidha yake kwa watu asikie. Atakaposikia, sisi tunampenda sana. Lakini sasa maoni ya watu ambao wanaenda na maoni, yani asikize maoni ya watu. Atakaposikiza maoni ya watu, nafikiri nchi itakuwa mzuri. Na kwa vijana yetu wa GNC, wacha niseme ya kwamba vijana yetu na waombea kwamba watulie, kwa sababu watakapotulia amani itapatikana na kazi itapatikana, kwa sababu hakuna vile watakuwa na furugu na nchi iendelee. Wafanye vizuri, wakae nyumbani, watulie na hapana, sijaribu. Hapana, hapana.
Hakuna kazi bwana. Hakuna kazi bwana.
Wacha vijana yetu watulie, kwa sababu vijana wakitulia nchi itakuwa na amani.
Relax, relax. Sasa wewe tulia.
Mama umelipwa.
Tulia, tulia huko nyuma. So kwa majina
Tutulie kidogo ndo tusemezane. Aha.
poleni sana. Kwa majina ni Charles Lunani na mimi ni mmoja wapo ya Gen Zs. Na
Unaona Kenya inaendeleaje ama tutembee vipi kama Wakenya?
Kenya yetu kwa hizi wiki kadhaa Kenya yetu ilikuwa imeanza kwenda sawa. Kwa sababu number one, rais mwenye tulichagua na sisi vijana, sisi ndio tulichagua rais. Hakuna mtu mwingine aliwahi kuchagua rais. Rais wakaenda hapo tulikuchagua, tulikupatia mamlaka ya kutulinda. Lakini rais, umeona wale wenye wako karibu na wewe ni muhimu kuliko sisi raia ya kawaida. Sisi hapa chini hatuna chochote. Sisi hapa hatuna kazi. Unatuagiza kazi lakini hautupatii kazi. Rais, kitu cha pili, ilifaa leo tuende maandamano. Lakini kwa ile mtazamo wa nchi pia sisi ni wana Kenya na lazima tuchunge nchi yetu. Tulimekupatia wakati mzuri wa wewe kurekebisha mambo.
Asante, tupate mwenzetu.
Asante sana. Mimi nasema hivi kama Mkenya na kama Gen Z tena. Wale watu ulifuta kama CS tumefurahia sana. Sana kabisa. Na tumeona town leo hii kuwa Murkomen ulifuta yeye kazi, anapewa watu shilingi 500 waende maandamano wampiganie, hiyo hatutaki upusi. Kaa nyumbani, akae nyumbani Murkomen kabisa.
Kitu kingine ya pili tunasema hivi, sisi kama Gen Z tunataka inji ambayo iko na viongozi, si wanasiasa kama wewe Ruto. Tafadhali, tunataka viongozi wa kujali raia, si kutupea uoga na kudanganya kuwa tutatenga. Tumechoka na kutenga. Tunataka serikali ya kuwajibika na kufanya kazi. Asanteni.
Shukran. Naam.
Okay, kwa majina naitwa Zado Kumtuma. Kwanza kabisa mimi nitamshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto kwa zile steps amechukua. Kwanza kabisa wakati the Gen Z walikuja protest, the government have already listened to them. Mimi kitu ningeomba ni moja. Vijana wetu wa Gen Z, demonstration mnafanya ni mzuri, but lazima tukuwe na kitu tunaita dialogue. Hakuna vita venye vinapiganwa bila mazungumzo. Two, Mr. President, mimi namshukuru kwa jambo gani? Alifuta all the CS yenye Gen Z walitaka. After kuwafuta Gen Z, ningeomba tushuke chini, tunong'onozane na rais, tujue what we can do. Lastly, Mr. President, I can congratulate you of what you are doing because if the Gen Z said that hatutaki this ministry that umetuwekea kwa sababu ya ABCD, let them come out na wa propose waseme ya kwamba sisi tunataka huyu na tunataka huyu.
Aha. Haya, ndakushikia. Ndakushikia mzee, angalia, ndakushikia. Ndakushikia.
Oh, sikia. Good. The problem of Kenya ni huwezi kuwa na ugonjwa wa malaria, eh? Na ukunywe dawa ya typhoid upone. Problem ya Kenya ni corruption. Na kiongozi ya corruption Kenya ni William Ruto. We know it. Eh? Sasa now he needs to know this, eh? Kumaanisha corruption. Si kutuambia Singapore. Tunajua Minister of Finance wa Singapore wakati alipatikana na ufisadi alinyongwa. Sasa wewe unatetea mtu amepewa mbolea ya ujinga huko, eh? Mawe, eh? So what we with that, na huwezi ambia samaki jitoe kwa maji juu utakufa yenyewe, sio? Kwa hivyo Ruto should go himself.
Asante.
That is the biggest problem we have in this country right now.
Asante. Asante. Bila shaka Frida, watazamaji wangu, ni maoni ambayo ni yana mbinu tofauti tofauti kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu. Kuna wale ambao wanasema rais anaendelea vizuri, huku wengine wakiomba kumkosoa kidogo katika utendakazi wake. Yote tisa, wote wanasema kwamba ni muhimu nchi iendelee vizuri na amani iwepo kila kona. Sasa kutoka kona ya Uasin Gishu narejesha kwako Frida katika studio zetu za Nairobi.